Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Salabani iliyoko kaunti ya Baringo wamepata afueni baada ya shule hiyo kujengewa madarasa mapya baada ya mijengo ya awali kusombwa na mafuriko yaliyotokana na kuvunjika kwa kingo za maziwa ya Baringo na Bogoria. Akizindua madarasa hayo mapya, waziri wa leba Simon Chelugui aliitaja hatua hiyo kuwa afueni kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakihangaika tangu mafuriko hayo yatokee miaka miwili iliyopita. Na kwingineko katika eneo bunge la Roysambu katika kaunti ya Nairobi, viongozi wamewakashifu baadhi ya wanasiasa ambao wanadaiwa kuvuruga usajili na utoaji wa hundi za ufadhili wa masomo kupitia hazina ya CDF. Shadrack Miti na mkusanyiko wa taarifa.
Kufuatia mkasa huu wa mafuriko ulioyasomba madarasa na mijengo yote katika shule hiyo ya msingi ya Salabani mnamo mwaka 2020, wahisani kwa ushirikiano na serikali waliungana kujenga madarasa mapya. Miongoni mwa majengo hayo mapya ni madarasa 8 ya msingi, madarasa mawili ya chekechea na vyoo.
As Child Fund, we want to ensure that all children, especially the deprived, excluded, and vulnerable, such as those here in Baringo, grow to realize their full potential.
Issue of floods came up even at the highest level of our government. And that's why you've seen support in our secondary school. We've been able to push for this support as one of the most affected parts of Kenya that suffer from floods.
Na baada ya madarasa haya mapya kujengwa kwenye maeneo yaliyoinuka, yapo matarajio kwamba shule hii sasa itastahimili mafuriko ya baadaye.
By the time we set up this school, we were responding to the triple nexus, the threefold crisis of climate change, of COVID-19, but also of the conflict, protracted conflict in this region.
Some people may see Salabani as a small institution. However, I see Salabani from the larger context because our country's economic prosperity is highly dependent on its educated population.
Na hapa Nairobi, utaratibu wa kusajili, kutathmini na kugawa hundi za ufadhili wa masomo katika eneo bunge la Roysambu nusra usambaratike baada ya kile kilichodaiwa na mbunge wa eneo hilo Waihenya Ndirangu kwa juhudi za upinzani wake.
Kweli Wakenya wana shida mingi, wana matatizo, hawana pesa ya karo. Wazazi uchumi wao uko chini sana, na tunashukuru serikali kwa kushagia kutusaidia na hii pesa ya basari ndio tusaidie watoto na familia.
Kutokana na tukio hilo, vijana wameonywa dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kuzua uchochezi na rabsha za siasa.
Ndani ya hawa walikuwa wanakuja kuomba basari, kulikuweko na magenge ya vijana wametumwa, na tumeshika ripoti hata mapisha walikuwa wanaletwa usiku saa 10, saa 11.
Hatimaye katika kaunti ya Mombasa, vijana katika eneo bunge la Changamwe wametakiwa kuzingatia utendakazi na sera za wagombea watakapokuwa wakiwachagua viongozi wao.
Lazima tulete mabadiliko, na wakati ya mabadiliko ni sasa. Kwa hivyo nawaomba mujiunge mkono na mimi na kadhalika, mshike mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika kuadhimisha nafasi yake ya urais.
Hoja hizo zilitolewa na Abdi Daib ambaye mbali na kuzindua sera zake aliwataka wapiga kura katika eneo hilo la Pwani kwa jumla kumchagua mgombea urais kupitia muungano wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao. Shadrack Miti, KTN News.
Kundi la wazee wa kaya kutoka pwani ya Kenya wamelaani vurugu za jana katika eneo la Mkomani baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko kujaribu kuingia katika mkutano wa muungano wa Azimio la Umoja. Sonko ambaye anatafuta kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa alijaribu kuingia katika mkutano huo kwa lazima akitumia magari mawili, lakini akatimuliwa na umati wa watu waliofika kuhudhuria mkutano huo. Wazee hao wametoa wito kwa wanasiasa kujiepusha na vurugu siku zote.
Kuna nini hapo jamani?
Kenya iko na makabila 47. Sasa makabila yote yale yote 47 Sisi ni kitovu kimoja katika makabila yale ambayo yako Kenya. Tunaomba sisi waweze, kila mmoja wapo akiwa ameenda kwa mkutano, anaongoza mkutano wake wa siasa wa nini. Jambo moja wanasahau ni amani. Sisi sasa hii tunatangazia amani kwa sababu Kenya hii wakati ikiwa imefikia wakati wa uchaguzi huwa kuna mambo mazito sana, na mambo hayo yanaweza kupoteza vijana wetu, kina mama, wazee wa kabila zote. Hatumlengi kabila moja, sisi tunalenga kabila zote za Kenya.
Huko tumeotoka kwa sababu tumeungana kwamba fadhali tufanye nini, tuongee na tuseme na tuzungumuze, tuongee katika vijana wetu. Vijana ni watoto ambao tumewazaa sisi, na siku hizi wakiona wanaweza kupewa shilingi 2 wakaenda fanya ile mambo mabaya. Nchi yetu ikiwa ya vijana wetu, wanakuwa kujikosea heshima ya nchi yetu, ile ni kama kuiharibu sisi wenyewe. Watu wa nje watutatucheka, na wale vijana tumewazaa watujisaidie sisi wazee wake, maana tutakuwa na sisi tumefanya nini, tumefika hali ambayo tuweze kujitafutia. Kwa hivyo tunapenda vijana wetu. Mtu akikupatia pesa na njia ya ubaya kati kuifanyia hii Kenya yetu, huyo mwambieni sawa, hatukuomba, tumekupa, tunakula, lakini ule ubaya hakikisha unajifanyia mwenyewe.
Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu ambapo ni rasmi sasa kwamba mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ndiye atakuwa mgombea mwenza wa naibu wa rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais cha Agosti 9. Rigathi